Hii ni siri kubwa sana ambayo kila mmoja anapaswa kuielewa. Imagine, jaribu kufikiria. Neno linasema hivi, kuwa washirika, mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Katika BHN anasema hivi, na kushiriki hali yake ya kimungu. This is big. Hii ni kubwa sana ya kwamba Mungu ametufanya nasi pia kushiriki hali yake ya kimungu. Maana yake tunazungumzia levels, tunazungumzia viwango vya juu kabisa, ambapo inafika pahala utendaji wako na Mungu hautofautiani. Mtu hawezi kukutofautisha wewe na Mungu, kwa maana kama yeye alivyo, kama yeye anavyotenda ndivyo ambavyo wewe unatipo. Hapa tunafika kwenye pointi ambapo hatuna pressure na maisha, hatuna pressure na muda, hatuna pressure na changamoto, hatuna pressure na mazingira, kwa maana Mungu hana pressure na hivyo vyote. Hivi ndio viwango tunavyovizoea, ya kwamba upo wakati tuna mahitaji, upo wakati tuna uhitaji wa jambo fulani, lakini hatuwezi kupiga magoti kwa mtu, hatuwezi kupiga magoti kwa mamlaka, hatuwezi kupiga magoti tukaombaomba, bali tunajua upo uweza ndani yetu wa kuzalisha. Haleluya! Kwa maana Mungu naye huzalisha mambo yake yote, huzalisha yale apendayo, husema na ikatokea. Tumesoma kwenye kitabu cha Mwanzo, lakini pia tunasoma kwenye maandiko, Mungu huweza kusema jambo na likatokea. Sasa hizo hali zote, hizo haiba zote ameziweka ndani mwetu. Haleluya, haleluya. Likapayalabashata. Mpate kushiriki tabia za kimungu, za uungu. Haleluya. Hii ni siri ambayo kila mmoja anapaswa kuifahamu. Niliposoma hii nikasema, oh Lord, help your people to understand this. Hakika ni mambo makubwa, hakika ni vitu vikubwa kwa kila mmoja wetu kuvielewa. Neno linasema mpate kushiriki haya kabasha tabia ya uungu. Haleluya.